Washa gari twende.
Eh?
Washa gari twende. Washa gari.
Anawasha gari.
Eh.
Sasa mimi anajua mimi anabebanga kile kitu. Siwezi kiberiti pia niko nayo. Na kuwashia gari saa hii saa hii naikelea wapi sasa? Washa gari.
Ah, zima zima. Kuwasha gari sio hivyo.
Sasa wewe anaambia mimi nawasha gari. Mzee yangu, mimi leo anataka leo niendeshe wewe.
Mm? Wewe wajua kuendesha?
Hii bana mimi naendesha bana kitu gani mimi naendesha hii?
Unitatize. Sawa, lakini hii gari haina mafuta.
Wallahi hata haina mafuta.
Haina mafuta hii.
Hapana bata shida, mimi akona mafuta mingi hapo kwa hiyo handbag yangu. Hii na mamaliza. Hii si anaweza tumia vizuri sana, naendesha nayo mafuta mbaya sana.
God have mercy upon us. Sasa haya mafuta ya mwili ama mafuta ya gari?
Sasa amesema haina mafuta hii, mimi iko na mafuta hii. Hii ni smart hata kule unapata na bei ghali. Yeah.
Sio haya, ni twende petrol station tukaweke mafuta.
Sema kitu ieleweke, wewe anaambia mafuta. Mafuta ni hiyo ya kujibaba.
Haya sawa, washa gari twende.
Eh?
Washa gari twende. Washa gari.
Anawasha gari.
Eh.
Sasa mimi anajua mimi anabebanga kile kitu. Siwezi kiberiti pia niko nayo. Na kuwashia gari saa hii saa hii naikelea wapi sasa? Washa gari.
Ah, zima zima. Kuwasha gari sio hivyo.
Sasa wewe anaambia mimi nawasha gari.
Unaona hiyo hapo, ukikanyaga hiyo, hiyo hapo chini hiyo. Unakanyaga hiyo alafu unafinya hapa, ndio kuwasha gari.
Sasa mimi bana jua wewe ananiambia washa.
Hii ni start, start, hii start. Haya sawa, acha tuwashe. Umekanyaga? Sawa, gari umeona imewaka sasa.
Amawaka.
Eh. Haya. Kata, shika umsukani ukate upande wa kulia.
Ha?
Shika hii, kata upande wa kulia.
Mimi amebeba kisu lakini.
Sasa kisu cha kazi gani?
Sasa amesema nakata hii side.
Kazi. Ukiambiwa kukata unazungusha hivi ndio kukata huko.
Wewe anajua uelezi vitu straight.
Hivyo.
Wewe bana eleza mtu straight. Sasa mimi nafanyaje?
Kazi ipo. Haya sawa. Ushajua kukata ni hivi, rudi nyuma sasa.
Sasa napita aje bwana yangu huku?
Yaani sio wewe kurudi nyuma, ni gari irudi nyuma.
Aujourd'hui aussi, c'est
Acha narudi.
Le monde part en couille.
Nini sasa?
So amesema mimi narudi nyuma.
J'ai du mal à imaginer ce genre de truc.
Mimi narudi nyuma sitaki.
J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui Ah.
Hivi mke wangu uko sawa kweli?
Mimi mama rudi nyuma, wewe umesema.
Nakwambia rudi nyuma, yani piga reverse ndio kurudi nyuma,
Aujourd'hui aussi, c'est
Sasa mimi
sio wewe utoke.
un autre jour.
anajua aje anaambia nirudi nyuma, mimi nimerudi.
Le monde part en couille.
Sasa wewe umeniambia uje kuendesha gari wewe.
Ah, nimekataa sitaki tena, chukua gari yako.
J'ai du mal à imaginer ce genre
Hiyo kurudi nyuma ndio hii.
Eh, ndio hiyo sasa.
Haya, rudi kule kwako basi, tuende zetu nyumbani.
J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui
Yaani ambao urudi nyuma, unatoka kiti cha dereva waja nyuma.
Ninaenda zangu.
Kazi ipo.
Ah, Msomali huyo sha.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Nini bwana wewe unataka kushtua watu?
Wallahi kuna moto kwa jiko nimetokelezea mimi na nyuma amaone na macho mbili.
Kaka mimi nilimwambia usilete Wasomali hapa ndani. Ah, ni mtu nani ambaye umemuona? Yuko wapi?
Wallahi kwa kula wallahi ndio angalia waria.
Hebu bwana, hebu usishtue watu hapa. Mimi naishi miaka yote hapa ndani sijaona mtu, sijawahi guswa, sijawahi fanyaje. Lakini wewe Msomali ulivyoingia hapa ndani, shida zimeanza.
Wallahi mimi naogopa Mungu yangu hivi shahidi ameona kila kitu huko wewe bana.
Una urongo, una urongo. Sasa kwa mafalaki ya kwenu Mogadishu ya kufatafata, maana nyinyi Wasomali wao mna tabia ya kurushiana vifalaki vya kufatafata, ndio wataka yenyu utie nyumba kakangu ile. Sasa sikiza Swaiba. Hapa kama watamani kwenu nitakupeleka kwenu Mogadishu.
Wallahi mimi mama jamaanisha hivyo lakini ndio ushuhudia wewe kitu.
Sasa umeona nini nini? Mbona mimi sioni nini?
Wallahi iko huko mimi kujiko nasikia maji nafunguka mimi mwenyewe akaangalia hakuna mtu.
Wewe Msomali una shida sana wewe.
Wallahi wacha.
Mimi from the very first day uliingia kwenye nyumba nikaona Msomali nikajua basi. Tu umeletewa kizaazaa. Bismillah, umeona vitu vya kugusagusa. Mimi ninaishi hapa miaka mingapi kabla uje? Sijawahi ona lolote. Kama watamani kwenu Mogadishu Msomali, nitakurudisha kwenu. Maana usitafutie nyumba yetu sababu kasema nyumba yetu ina shida. Kumbe huko kwenu wapigana mafalaka ambayo haeleweki. Nitakupeleka kwenu.
Wallahi wacha kuongea hivyo mbaya waria wewe ende tu chungulia wewe mwenyewe.
Mimi si una urongo Nuru, una urongo, hakuna kitu, hakuna kitu.
Wallahi mimi bana danganya wewe ende tu chungulia wewe mwenyewe ushuhudie ile kitu mimi namaanisha.
Na nisipoona kitu Msomali. Msomali sipoona kitu, maana nyinyi huwa mna sheria sheria nyingi mna tabu nyinyi. Msomali sipoona kitu huko ndani wewe, utanitambua wewe. Maana nyinyi Wasomali huwa mna shida shida sana nyinyi. Acha niende huko ndani. Na nisipoona kitu.
Wewe nini inachukuliwa kabisa.
Nisipoona kitu. Nisipoona kitu Msomali, utanitambua. Mpishi.
Astaghfirullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baba iko na mashetani, mimi hapana taka hii maneno waria. Na tu nitarudi kwetu kama hii kitu ni kweli. Siwezani nayo.
Una nini?
Wallahi.
Una nini sasa?
Una nini?
Wifi si urongo.
Kuna mtu huko ndani, sijui ni mtu sijui watu.
Sasa nyinyi mwogopa mtu vipi?
Mimi
Nataka kwenda nyumbani, sitaki.
Wewe ngojeni. Ngoja, wewe na umeona nini?
Mimi mama mtu ananikuza ananifungia kwa mlango, mimi hapana taka hii maneno.
wewe huyu, angalia.
Wifi jini.
Huyu ameniambia huko ndani kuna vitu ambavyo havieleweki. Nafika nafungua mfereji. Na ufunga wajifungua. Sahani naiangalia hivi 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 anguka paka chini huko ndani.
Wifi jini.
Sijui kuna shida gani?
Wifi jini huyo nakwambia.
Ha?
Na mimi umeona si mwingi humu. Hivi wewe Msomali waishije wewe? Mbona huko kama wale Wasomali wenzako eh? Wenzako washika dini, watu wajua vitabu baba, watu wajua vichochoro. Kwani wale kina Bayo ambao za Madera kule, wewe wajua waishije mjini? Eh?
Hapana.
Hapana jua nini wewe, nisikilize baba, humu ndani muna jini. Wewe usichokijua kitu gani eh?
Wallahi.
Nyinyi muonekana huko nje mwang'arang'ara nini mkatupiwa la kutupiwa. Sasa cha kufanya, nisikilize kwa mguu wako mguu wangu.
Kwa makini.
Twendeni Rabai kwa Ustadh Farjala, maana yeye ndo ambaye yajua hizi kazi hizi, yeye ndo bingwa. Yaani Ustadh Farjala akija hapa akipiga kile kisomo chake, mashetani yote yaondoka. Anarukia hiyo ya kuondoa mapepo, mimi nawaambia hata kama una jini la vipi ndani ya nyumba, yuwatoka.
Wallahi aboko.
Mimi nakwambia. Sasa wewe cha kufanya, toka twende tukamchukue aje apige kisomo hapa. Akishapiga kisomo hivi utaniambia.
Umesema iko wapi?
Yuko Rabai, nakwambia hapo ukifika Wasomali hivi, watu hivi.
Sasa huyu naye ni wa vipi huyu? Mbona huwa aniambii mambo kama hayo?
Wallahi mimi hata hapana jua huko Rabai.
Utajuaje? Wewe uambie na ndugu zako na venye wanjazana kule, watu wanatoka US, wanatoka wapi waenda huko?
Wallahi watu wanatoka wanakuja mpaka huko Rabai Coast.
Huko huko Rabai. Sasa cha kufanya twendeni kabla hajatoka jini, mimi mwenyewe muoga.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب.
Wifi, yani alhamdulillah rabbil alamin. Tangu ile ustadhi aje hapa afanye kisomo, afanye ile rukia yake hapa ndani. Nashukuru sasa sioni vile vitu ambavyo alikuwa anaona.
Wallahi aboko, acha tu nikwambie kweli. Mimi katika ile kitu ni support Mama Asma ametupeleka the right place.
Wallahi.
Unaona huyo Ustadhi Farjala amepuka tu mwenyewe, amefika hivi anasoma Qur'an ananyenyezea. Wallahi kitu ametokelezea vizuri.
Sasa yani hakuna nalala na amani. Sisikii sahani kuvunjika. Sisikii yule mtu. Yani ulikuwa unaweza kawa sikia kivulivuli chapita hivi. Sasa hakuna mambo kama haya.
Hata mimi ametoka ile hofu ya roho pia hata sina.
Yani hata ukiwa peke yako hapa ndani saa 8 za usiku, wala una wasiwasi.
Hapana kuogopa wallahi tena.
Ustadh Farjala yani wewe. Mashallah.
Ya ndio kwa anaita ita every month ananipigia pigia kisomo.
Itabidi hayo iwaja kila mwezi kupiga kisomo hapa ndani.
Wallahi. Kama vile amesema Wasomali anapenda kisomo, mimi peke yangu ndio nimeponyoka. Kuanzia leo Mimi nitakuwa nafanya hivyo.
Kisoma wifi, kisoma. Alafu si uliona wale Wasomali wenzako kule kwa Ustadh Farjal?
Wallahi hata na mashangaa.
Wasomali kibao.
Kumbe wanajua Ustadh Farjala Wasomali wote hata wakutoka sijui Wajir huko wametoka wengine Mandera, hata ni mashangaa wallahi.
Wamekuja. Lakini you deserve kwa sababu yani akikufanyia kitu cha uhakika sasa yani hakuna shida yoyote, alhamdulillah nashukuru.
Tunashukuru Mungu wallahi.
We. He.
Huyu shida yake ni nini huyu mbona amekaa kuchanganyikiwa?
Lakini mambo gani haya? Kwani uko magari haya juu kama kuna watu watakavuke barabara?
Hebu acha nafuata yeye huko.
Israeli asije akanidanganya bure, bado nataka kuishi hata kama mzigo wangu umfunguliwa uno, bado nataka kuishi. Alafu hizi barabara zenye tutagongana.
Aboko, mahewe. Ni nini shida waria mbona anakuanga na kelele na kichwa amechanganyikiwa na wewe?
Nakwambia mimi nimechanganyikiwa ndugu yangu. Si wajua mimi huwa nauza viatu, nguo nini, huwa natoa Dar es Salaam kuja Mombasa.
Haya.
Hebu niambie parcel yangu imfunguliwa, vitu viko nusu. Niambie mimi nitajibu nini makastoma wangu hapa? Ninasumbuliwa na simu, ninaizima ino simu.
Maskini.
Nitawajibu nini mimi lakini?
Warai sasa hiyo shida mimi. Warai sasa wewe anatumia basi gani mpaka sasa hivi? Mimi unatumia Abud basi, wewe peleka hii kitu kwa Abud basi, kila kitu anakuwa bahali yake.
Hapo basi.
Yeah, iko hapa tu mambo tayari kuna shule hata inaitwa Aria. Mimi sasa hivi anakuambia nataka niende Dar es Salaam.
Sijui. Waenda Dar es Salaam hivi
Mimi naenda Dar es Salaam Aria.
na Abud basi.
Abud basi ndo mpango mzima.
Ni nzuri.
Wallahi wewe hapana jua kitu kumbe.
Basi nipeleke nenda tanka iangalie angalia.
Wewe anakaa Mombasa hii na hapana jua Abud basi mpaka sasa hivi.
Sijui.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Nipeleke Msomali, nipeleke nkaone.
Wala mimi anakupeleka kwa sababu mimi iko naenda hiyo side na kupatia wewe direction na kupeleka hata wewe ufike uone hiyo kitu.
Twende huko huko nipeleke hapo.
Twende nikupeleke pole pole.
Mambo zenu.
Poa.
Asante.
Karibuni Abud Bus Services, naomba tuwahudumie.
Asante. Nilikuwa naulizaje? Hii service yenu sijui basi lenu mwasafirisha mizigo kutoka Tanzania Dar es Salaam kuja Mombasa.
Yeah.
Hata kusafiri pia wewe anataka naenda huko.
Kusafiri pia?
Kusafiri pia mizigo kuanzia Mombasa kwenda Dar tunasafirisha pia. Na abiria pia tunasafirisha.
Ni kweli eh?
Mimi anaenda na hii basi bana.
Basi sawa, mimi nilikuwa nataka kwanza kuangalia hilo basi lenu, maanake ninadhulumiwa ndugu yangu. Uone hichi kifuko hichi. Hii ni parcel yangu kutoka Dar kuja Mombasa. Parcel imfunguliwa na mizigo intolewa. Sasa mimi nataka niende nikaconfirm kwanza hilo basi lenyewe likoje.
Pole sana. Sawa, acha nikupeleke ukaone.
Twende.
Sasa hii ndo basi yetu kama nilivyokuambia, Abud Bus.
Gari kama ndege, si basi kama ndege hii nzuri.
He. Sasa nataka nikuingize humu ndani uone sasa, ujione mwenyewe mambo ya Abud Bus.
Nione penye iko.
Twende.
Hapo si mimi amaenda.
Wewe ndipo twende huku.
Sasa kama nilivyowaambia hapa Abud Bus unapata service za VVIP.
Twende twende twende.
Hiki ndio choo chetu cha haja ndogo.
Hapa. Mambo ni yapendayo venye na mikojo ya haraka haraka, mimi nina pressure.
Na hapa kama unavyoona ni sehemu ambayo wapata kahawa, chai ya maziwa, chai ya tangawizi.
Mambo yangu hiyo ya waria.
Ehe, ndio hapa.
Hapa. Mambo mazuri ya. We, kumbe kuna mpaka TV.
Awenyoka kiwete bana, wewe iko mshamba sana. Bana jua kile kitu wewe unaongea tu ndio maana unaitwa mshamba.
Wewe hebu tulia, mimi mambo sijaona kwenye basi zingine naona hapa.
Sasa kama unavyoona kwenye Abud Bus tuko na mpaka TV kwenye kila siti.
Kila siti.
Hapa utakuwa chaji simu yako.
Simu.
Hapa ukitaka weka earphones kama wasikiza waangalia movie ama wasikiliza nyimbo ili usimsumbue aliye karibu nawe.
Nisikize. Mwenzangu. Na hapa napo pa kufanyaje?
Hii ni ya kuweka kama nilivyokuambia, tuko na kahawa, tuko na maji.
Kahawa.
So hapo utakuwa weka maji yako, hapa weka kahawa yako, hapa watch TV.
Naangalia. Nakwambia kitu cha hivi. Mimi nakwambia ino si basi, ino ndege.
Mimi nakwambia wala hiyo ni ndege ya barabara yenye anatembea kwa barabara. Sasa angalia wewe mwenyewe. Haina hii ni mfano ya ndege. Wewe kama jai bana ndege chukulia hii ndio ndege yako.
Lakini mimi nataka hichi kiti hichi, waona? Yaani hapa nitakuwa peke yangu hapa, naingia hivi. Ushaona? Wee, kama Ulaya, alafu kitu kiko hapa. Ra.
Alafu sasa kiti kinalala.
Jamani.
Ehe, so ukisinzia hapa Abud Bus haina haja sijui waumia mgongo, walaza kiti, walala wa relax.
Yeah. Nalala vizuri. Alafu sasa na vile earphones vyangu hapa, alafu nachaji simu hapa.
Waangalia TV yako.
Watu ni humu tu.
Alafu mna wifi, si ndio?
Wifi ipo, tuko na CCTV cameras kwa ajili ya usalama.
Hapo umenena ndugu yangu, mimi nakwambia nina majanga haya, ninaibiwa vitu vyangu, nataka hiyo CCTV mimi.
Anaona lazima CCTV akuwe hapa kwa sababu anaona hapa hakuna mtu anajua nani abiria nani yuko mwizi. Mimi anaweza shuku pengine hata wewe anaweza kuwa ni mwizi lakini hatujui. Sasa hiyo CCTV anaonyesha vizuri mtu anaweza fanya uhalifu hapa.
Kwa hiyo hapa tuko na CCTV cameras kwa ajili ya usalama, alafu kuwatoa hofu sasa. Hii basi ikiwashwa tu mpaka ofisi kuu ambazo ziko da za waona watu wote ambao wako hapa ndani. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye atakafanya uhalifu hawezi, hawezi kabisa.
Hawawezi, yani tuonekana tutakuwa tuko safe.
Ehe, mko very very safe. Na kwenye hii basi yetu ukiingia, wewe kama mteja wetu, unajua sisi tunajali wateja, unapewa bites na soda, na hii ndio friji yetu.
Wacha we. Asalala. Kuna friji.
Ehe, tuko na fridge pia, so hapa ukitaka weka maji yako, soda yako.
Soda.
Ehe,
Ah, mambo si kama haya bwana. Ah, jamani, kuzuri. Hii basi nzuri wallahi, hii basi nzuri.
kuzuri eh? Nimekwambia hapa sisi tunatoa VVIP services.
Mashallah.
Yaani hapa Abood Bus zote ni VVIP services.
Yaani ukitoa pesa yako?
Ile pesa yako ukitoa dada, hutojutia. Kwa sababu hapa ndani kuna kila kitu, wifi, choo, friji, kahawa wapata, chai ya maziwa, chai ya tangawizi, CCTV zipo, TV za juu zipo na ving'amuzi vyake hivi TV za juu ni vya Azam.
Kweli.
So kama kuna mpira, kama kuna nini, waangalia, waenda huku waenjoy.
Wow. Kwa hiyo pia nikitaka kuangalia mpira wa Simba na Yanga naona.
Waangalia kwa sababu tuko na TV za juu.
We, nakwambia mimi hata siagizi tena, nakwambia naenda mimi mwenyewe da. Twende ukanionyeshe kukata ticket, mimi nataka kwenda Dar es Salaam jamani. Kama tuko Bongo mani, yani libasi nzuri. Ngoja usi anasema hapa nchooni, ngoja kwanza.
Wala mahasa meisa unafanya nini sasa huko?
Ningi. Hebu tulia na kicho.
Wala wewe ni dokoni kabisa sasa wala mahasa meisa.
Kuna mpaka kioo na nini hand wash mchezo.
Wewe nadhani hiyo ni choo yako ile ya boma yako ile yako ni mbaya hata.
Pole pole na nini?
Hii hata hujawahi tumia wewe, adhani sijui.
Sawa, choo kizuri.
Toka hapo, wacha kuharibu vitu ya wenyewe before hata hujaingia huko. Toka nje.
Nakwambia kuna mpaka kioo.
Wacha kukua burukenge nyoka kiwete wewe.
Ngoja kwanza. Nakwambia kama Ulaya. Msomali, lakini mimi nakulaumu mambo hayo hukunionyesha Msomali.
Sasa kama wewe bana taka kujua mambo kama hii una mimi ndio nimekuleta Abood Bus.
Msomali mambo hayo hukuniambia.
Kama wewe hutaki shauri yako hii ndio.
Basi twende tukakate, twende sote da. We, anti, mabasi yenu mazuri.
Asante, karibuni tena.
Sasa booking yafanyika vipi vipi?
Booking waweza kuja ofisini kama vile wewe hapo wa book, lakini pia tuko na namba yetu ya WhatsApp. Watu tumia message, tutakutumia details, wachagua city, watuma pesa, tutakupatia tiketi yako.
Okay.
Ehe, lakini pia waweza piga simu ukakata tiketi yako.
Na sasa mfano kama niko Ukunda, Likoni huko, ni lazima nije nipande basi hapa hapa ofisini?
Si lazima uje upandie basi, maadamu utakuwa na tiketi yako. Kama uko Ukunda, basi zetu sisi zasimama kila kituo. Muhimu hiyo kuna kituo tuseme Ukunda, checkpoint pale, kwa sababu si basi zetu haziji na feri, zaja na Dongo Kundu. Kwa hiyo watu wa Likoni wanapandia checkpoint, watu wa Ukunda, sema watu wa Msambweni.
Okay.
Ehe, yeah.
Sawa, na aje kurudi lazima pia tuje tushikishwe hapa hapa, maanake kuna basi mimi nilipanda lilileta mpaka huku, siwezi kushikishwa kituo changu.
Waweza kwa mfano sasa umeenda Dar warudi, washuka Msambweni twakushukisha, washuka Diani twakushukisha, washuka Likoni kama nilivyosema, washuka checkpoint.
Okay.
Si lazima uje mpaka Mombasa alafu tena ukate tiketi wewe urudi Diani.
Nzuri nzuri. Na kuhusu mizigo, naweza kuleta mzigo wangu hapa hapa mimi ukanisafirishia?
Mizigo tunasafirisha tena kwa usalama wa hali ya juu kabisa. Kama ulivyoona basi zetu zote ziko na CCTV cameras. Hizo ni kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo tunahakikisha mizigo inasafiri kwa usalama kabisa, hakuna mzigo ambao unapotea kamwe.
Okay, na pia uliokuwa kule wafika salama.
Na kule uliokuwa kule, watoka kule wafika hapa salama salmin.
Oh, sawa sawa.